Maafisa wake Rais William Samoei Ruto wameweza kumsindikiza Raila Odinga kipindi ambapo alikuwa anafululiza moja kwa moja kuelekea upande wa Kamukunji Grounds kuja kupatana na wafuasi wake wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wameweza kumtegea kuweza kuanza kimbikimbi, yaani kuanza maandamano jinsi ambavyo alikuwa amewaahidi. Bwana Kinara Odinga aliweza kutangaza maandamano siku ya leo ya Jumatano tarehe 12 Julai, maandamano ya Azimio la Umoja wa Kenya ambayo yaliweza kusadifiana, yaani ambayo yaliweza kuwa in coincidence kisadifa pamoja na yale maandamano ya PSV. Ukiweza kuangalia mahala ambapo upo, hamna magari kwa barabara isipokuwa tu magari ya kibinafsi, wale watu ambao wanaenda kazini kutumia magari yao ndiyo yameweza kusalia kwa barabara, lakini magari mengine kama Nissan ambayo yanafanya matatu yameweza kusalia nyumbani baada ya wao kuweza kutangaza mgomo kutokana na kile ambacho wanasema kwamba unafanyiwa testing barabarani, testing testing na tume ya NTSA, testing testing ambazo zinawamalizia pesa kila wakati. Vile vile maandamano hayo ya matatu yaliweza kuletwa na kile ambacho waliweza kusema kwamba bei ya mafuta imeweza kupanda maradufu hapa nchini, kitu ambacho kinawafanya wao kuweza kwenda nyumbani wakiwa bila hela yoyote. Vile vile maandamano mengine ni ya taksi pamoja na boda boda. Odinga yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba bajeti ambayo iliweza kupitishwa ambayo itakuja kumnyanyasa Mkenya wa kawaida inapiganiwa hadi kipindi ambapo taxes zitakuja kupunguzwa kama vile VAT tax ambazo ziliweza kuongezewa mpaka asilimia 16.